Pride.
Kwa majina naitwa Janet Rite, naibu katibu mwenezi wa ACT Wazalendo. Niko hapa kuwafahamisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu tulianza mikutano yetu ya hadhara mnamo mwezi wa pili tarehe 19 mwaka huu, lakini baadaye tulifanya kule Nungwi Zanzibar tarehe 26 mwezi wa pili, na baadaye Pemba tulifanya mwezi wa tatu tarehe 4. Baadaye tulianza mikutano tena Tanzania bara tarehe 8 na kumalizia mkoani Kigoma tarehe 18 mwezi Machi. Sasa tunaenda awamu ya pili ya mikutano yetu, na mikutano hii ni maalum kwa ajili ya kutambulisha brand promise ya chama chetu, kwa maana ahadi ya chama chetu kwa wananchi. Na sasa tunakwenda awamu ya pili tutakayoanza katika mikoa ya Songea mjini, mkoa wa Kichama, Ruvuma, Peramiho, Makambako, Sumbawanga, Mpanda mjini, Bukoba, Geita, Kahama mjini, Shinyanga mjini, Busega, Musoma mjini, Magu na Mwanza. Hii ni awamu ya pili ya mikutano yetu ya kutambulisha brand promise ya chama, na brand promise yetu ya chama inajulikana kama Taifa la Wote, Maslahi ya Wote. Brand promise yetu hii tunasema ni ahadi yetu kwa wananchi, kwa maana ya kwamba pale tutakapopata ridhaa ya kuongoza nini tutafanya kwa wananchi. Mbali na kupata ridhaa, lakini tumekuwa tukiwasemea wananchi maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tumekuwa tukizungumza kero mbalimbali na kuzitolea ufafanuzi namna gani changamoto hizi ziweze kutatuliwa. Ninyi ni mashahidi. Brand promise yetu ya chama ya Taifa la Wote, Maslahi ya Wote imekuwa pia na mvuto kwa maana ya kuvutia watu wengi ambao ni wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini pia imevutia watu ambao sio wanachama kwenye vyama vyovyote vya siasa. So tumepata mafanikio makubwa sana kwenye brand promise yetu, kwa maana ya kwamba Watanzania wametuelewa, na katika kutuelewa Watanzania wengi wameamua sasa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na kwa kusema hivyo, leo hii tuna ndugu wanahabari, tuna mwanachama kutoka NCCR-Mageuzi ambaye pale NCCR-Mageuzi ni katibu mwenezi taifa, na huyu si mwingine anajulikana kwa jina la ndugu Frank Ruhasha. Amekuwa katibu mwenezi NCCR-Mageuzi, na leo kwa ridhaa yake mwenyewe ameamua kujiunga na ACT Wazalendo. Sasa kwa heshima kubwa nikasema baada ya kuongea na waandishi kuwatambulisha mikutano yetu awamu ya pili, lakini itakuwa ni jambo zuri tutampa heshima ya kumpokea leo rasmi kwenye chama chetu katibu mwenezi wa NCCR-Mageuzi. Naomba kumalizia kwa kusema hivyo, niweze kumkabidhi kadi ndugu Ruhasha. Baada ya hapo nitampa nafasi aweze kuzungumza na nyie. Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ndiye Frank Ruhasha ambaye kabla ya wanachama huu nilikuwa katibu mwenezi wa chama cha NCCR-Mageuzi. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kupokelewa tu, kwa hiyo sitakuwa na mengi. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zangu kwa chama kilichokuwepo cha NCCR-Mageuzi, chama ambacho kimenilea na kimenipa nafasi mbalimbali ambazo zimenijenga katika uongozi, kwa sababu nikiwa NCCR nilianza kama katibu wa jimbo, baadaye nikapandishwa nikawa kamishna wa mkoa, kwa vyama vingine nikawa mwenyekiti. Baadaye mpaka leo, kabla ya wanachama huu mpya, nilikuwa nimepewa nafasi na nikawa naitumikia nafasi ya katibu wa uenezi na habari wa chama cha NCCR-Mageuzi.
Kwa hiyo nashukuru chama changu hicho cha zamani kwa nafasi ambazo kilinipatia. Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, katika eneo la shukurani, nikishukuru chama cha ACT Wazalendo kwa kunipokea na kunipa fursa ya kuweza kuendeleza harakati za kupigania taifa letu kupitia chama cha ACT Wazalendo. Imenifariji sana. Na maamuzi ya kuja ACT yalizingatia vitu vingi sana. Nimejipa muda wa kufanya uchunguzi wa kina sana kwa vyama vyote, kwa sababu maneno ni mengi, kila chama kina maneno kinayoyasema kuhusu chenyewe kilivyo. Lakini ukiacha utendaji halisi wa chama ujieleze wenyewe, ni wazi kila mtu atakubaliana na mimi kwamba chama cha ACT kiko tofauti na vyama vyote. Tena utofauti katika ubora. Kwa sababu namna ya uendeshaji wa chama cha ACT tokea kinaanza, nimefuatilia walipoanza mpaka leo wanazo kauli mbiu zao kama vilivyo vyama vingine. Kauli mbiu ya chama cha ACT Wazalendo huko mwanzo, na nafikiri bado inaendelea, wanasema ACT Wazalendo, taifa kwanza.
Taifa leo na kesho.
Kwa hiyo unaona thinking ya chama imejikita kwenye taifa. Walipokuja na slogan zingine, unasikia kazi na bata. Kazi ndio, lakini bata, kwamba wanataka hao watu wastarehe baada ya kufanya kazi. Sasa hivi nasikia jambo jingine, taifa la wote, maslahi ya wote, kwamba mpito wao hatua zote chama kinafikiri kuhusu watu na ustawi wao tu, na ndiyo sababu ambayo nadhani imepelekea chama hiki kuwa chama kinachokuwa kwa kasi kuliko chama kingine chochote.
Taifa la wote, maslahi ya wote, maslahi ya wote.
Sasa kwa kijana kama mimi ambaye kimsingi mimi ni siasa, sio kwamba mimi ni mwanasiasa, mimi ni siasa, ambaye kazi yangu ni kupigania maslahi mapana ya wananchi. Kwa utafiti wangu nimejiridhisha kwa Tanzania kila jambo na zama zake, lakini hizi ni zama za chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nimefurahi sana kupokea katika chama hiki, na kwa hakika niwaombe sasa wanachama wote wa ACT Wazalendo, kwa sababu kama jina la chama lilivyo, wanasema ni Alliance for Change and Transparency. Kwa hiyo ni muunganiko wa mabadiliko na uwazi. Kwa hiyo sisi wapenda mabadiliko tunakutana ACT. Kwa hiyo nimekuja kukutana na wenzangu kwa sababu ni mwana mabadiliko. Kwa hayo machache nishukuru sana, nikushukuru mwenezi kwa kunipokea. Nashukuru na uongozi wote wa chama umekuwa karibu na mimi sana, tumekuwa na mazungumzo mengi sana, na kwa kweli ni chama ambacho hakina ubaguzi. Hakuna kiongozi mkubwa ambaye hajawa karibu kimazungumzo na mimi, hata kama sijawa mwanachama mzoefu wa muda mrefu. Hii ni dhana ya wazi kwamba ACT haibagui mgeni wala mwenyeji. Kwa hiyo nashukuru sana kupokelewa, na niko tayari kushirikiana na wanachama wengine wote kuendelea kufanya kazi za ujenzi wa chama ili tuweze kufikia malengo ya uanzishaji wa chama hiki, kuwafanya wananchi waishi maisha yanayostahili, yanayoendana na rasilimali za nchi yetu. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.